Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia maswali na majibu katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Tunaangalia karatasi ya tatu. Kwa hivyo twende pamoja. Bembea ya Maisha imeandikwa na Timothy Arege. Swali la pili, hiyo ndiyo ajabu. Kizazi hiki haipaswi kuwa hili. Kwenye kitabu wameandika hiki hakitaki kufanya kazi. Kinataka kuja kazini kwa sababu ya mshahara tu. Wachapakazi hodari ni chuzi iliyopotea. Eleza muktadha dondoo hili. Kwa hivyo nani anasema maneno haya? Anamwambia nani? Mahali ni wapi? Na kichocheo cha kauli. Kwa hivyo msemaji wa maneno haya ni Sara. Anamwambia nani? Yona. Wako pale nyumbani kwa nani? Kwa Sara. Kitabu kinasema mandhari ni nyumbani kwa Sara. Kwa hivyo ni baada ya Sara na Yona kuvutana kuhusu majukumu ya pale nyumbani na namna Neema alikuwa amewasaidia. Swali la eleza sifa za msemaji wa dondoo hili. Tumesema ni maneno ya Sara. Kwa hivyo sifa za Sara. Ukianza lazima useme msemaji ni Sara. Ndio sasa yule mtahini ajue kuwa unajua umesoma kitabu na ukakielewa. Kwa hivyo ni mwenye huruma. Anamhurumia Neema kwa majukumu yake ambayo ni mengi, na majukumu haya anapaswa kutekeleza si kwa wazazi wake. Mwajibikaji, anamwalika Dina ili aje kumpikia mumewe Yona kwa sababu yeye hawezi akapika, ni mgonjwa. Ni mvumilivu, anavumilia kusuta, kudharauliwa na hata kuchapwa na mumewe. Ni mchangamfu, uso wake umejaa tabasamu. Ni mshawishi, anamshawishi Azna aolewe. Lakini hapa sioni hoja hiyo kama inafaa kwa sababu hakumshawishi Azna, hakukubali. Alijaribu kumshawishi Azna aolewe. Lazima useme hivyo kwa sababu hatukuona baadaye kuwa kama Azna aliolewa au la. Kwa hivyo alijaribu kumshawishi Azna aolewe. Mshauri mwema, anawashauri mabinti zake kuhusu maisha, yani anawashauri Neema na Azna kuhusu maisha. Swali la cha, fafanua umuhimu wa msemewa katika kazi ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo tunazungumzia umuhimu wa msemewa ambaye ni nani? Ni Yona. Kwa hivyo umuhimu wa Yona, kwanza ni kielelezo cha watu wenye bidii katika jamii. Anajibidisha pale nyumbani, kutekeleza kazi pale nyumbani baada ya Sara kupelekwa hospitali na Neema. Anaendeleza maudhui ya athari za ulevi kwa sababu anakuwa mraibu wa pombe hadi anafutwa kazi. Ni kielelezo cha watu wanaowajibika. Tunaona pale onyesho la mwisho anapika, anawapikia Sara na Neema staftahi. Anawakilisha watu wasiowazia matendo yao na kuishia kujuta. Kwa hivyo yeye mwenyewe hakuwazia kuwa ulevi wake ungemsababishia kutoelewana au ungemsababishia mkewe dhuluma au maonevu, lakini pale mwisho anagundua kuwa ulevi wake umemsababishia yeye kutomshughulikia mkewe. Anakuza ploti, yani anaendeleza ploti, yani mtiririko wa vitoshi, na anaendeleza wakati ambapo anafutwa kazi shuleni kwa kutohudhuria kazi kikaida. Kwa hivyo lazima baada ya wewe kueleza kudondoa ule umuhimu, unatoa mfano. Wakati mwingi mimi hupenda kuambia wanafunzi, unaeleza wakati wote, kila mhusika ukieleza umuhimu wake anaendeleza plot. Kwa hivyo unaangalia Tukio ambalo alifanya ambalo liligeuza mambo yalivyokuwa yanakwenda kwenye hadithi, yalichangia au tuseme tu yalichangia katika mtiririko wa hadithi. Kila mhusika anaendeleza maudhui. Pia kila mhusika pale anaendeleza sifa za mhusika mwingine. Kwa hivyo kupitia kwake tunafunzwa sifa gani za mhusika mwingine. Kwa mfano, yeye kupitia kwake tunaona sifa za Sara kama mvumilivu, anavumilia kipigo kutoka kwa mumewe Yona. Swali la da, taja na uonyeshe mbinu za uandishi zilizotumika katika dondoo. Dondoo tulisema hiyo ndiyo ajabu. Kizazi hiki hakitaki kufanya kazi, kinataka kuja kazini kwa sababu ya mshahara tu. Wachapakazi hodari ni jozi iliyopotea. Kwa hivyo mbinu za uandishi hapa unaulizwa tu tamathali za usemi ambazo ziko pale. Kwanza kuna nida. Ukiona hii alama hisi kuna nida, una lazima utoe ule mfano useme hiyo ndio ajabu. Kuna sitiari, wachapakazi hodari ni jozi iliyopotea. Haya. Swali la E, eleza maudhui yanayokuzwa katika muktadha wa dondoo hili. Maudhui yanayokuzwa hapa katika muktadha wa dondoo. Kwanza kuna maudhui ya kazi. Vijana siku hizi hawapendi kufanya kazi. Au unaweza kutoa mfano wa vijana hawafurahii kazi mbali mishahara tu. Pia katika dondoo hapa, muktadha wa dondoo, kwenye dondoo tunaona maudhui ya mabadiliko. Zamani vijana walikuwa wenye bidii na walipenda kazi, lakini siku hizi wao huthamini mshahara tu.